Good people and my beautiful people, welcome back again to this beautiful amazing channel. If you're new here, tafadhali like the video, subscribe, remember to turn on the notification bell so that kila time nikipost a video, YouTube will notify you. If you are a returning subscriber, thank you so so much for the support, and if you're a new subscriber, welcome and feel at home. This is some of positivity and good vibes in this channel. Kazi yetu hapa ni kusupport Obinna and Dem wa Facebook. Ukiniona anytime nikishoot a video, it's all about support and yeah. So guys, my subscribers nawapenda sana na nita keep on ku appreciate daily cause support yenu ni so amazing. Nawapenda tu sana. Si rahisi, si rahisi. Anyways, wacha tuingie kwa hii video tuone ni nini, muone ni nini ambayo nimewatayarishia. Na ukipenda kosa ku like na kusubscribe. So guys, today we are going to look on the reasons as to why Obinna will never give up on Bebii. Obinna hatawahi give up on Bebii. Obinna hatawahi regret kusaidia Bebii. So, reason number one, guys, Dem wa Facebook is very loyal. You know why, guys? Bebii is very loyal. Kitu ya kwanza, mnajua ile saga ya Obinna na baby mama. Is it not baby mama? I'm sorry guys. I'm so sorry, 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 sorry. Not baby mama, but that ex mama ama Liz. Mnajua hiyo story. Tell me why all this time kulitokea na watu wengi sana ambao walikuwa close to Obinna wakaanza kujoina watu wenye wanaangamiza Obinna, wanamwangaisha kwa mitandao. But for Bebii hakuna mahali Bebii alitokea ama kutajwa ama kumentioniwa ati Dem wa Facebook alisema hivi. No. No. Bebii hakupatikana kwa hizo maneno. That is the main reason as to why Obinna will never give up on this girl. Because he knows Bebii ni loyal. I know she, yani akona secrets mingi sana za Obinna. But hajai hata toa moja nje hivi tukasikia, oh, Dem wa Facebook. Najua ni watu wengi wamepitia kwa mikono ya Obinna, amewasaidia, but at the end of it, mtu akisha achieve chenye anataka, anaturn against him, anaanza kusema Obinna aliniibia pesa. Si mnaona hizo saga ziko tu zinahappenianga kwa mitandao. Obinna pesa ilichangwa akafanya hivi, Obinna oh sijui nini, you know hizo vitu. But for Dem wa Facebook, this girl ameremain kuwa loyal forever. Yes, that's why Obinna will never give up on her hata siku moja. Another reason, Bebii is very hardworking. Bebii ni hardworking girl. That's why hata Obinna kumchoose pale waanza kuwork pamoja, aliona ile potential huyu msichana alikuwa nayo. That's why akadecide, hapana, nikishika huyu msichana mkono, she will atapiga hii kitu and yeah, results zitakuwa best. That is what happened. Mlikuwa mnaona vile weekly show ilikuwa inatembea. Weekly show ilikuwa inafanya yo hadi maceleb wengine unawasikianga mahali maybe Bebii akienda interview wakisema that we mbona mli terminate the show na vile ilikuwa inafanya vizuri, unasema haya, hadi nyinyi mlikuwa mnaona, najua mmea kama unafuatanga watu ama kwenye wanaenda interviews, najua chenye you can relate with what I'm talking about. So yes, another reason guys is respect. Hakuna kitu inaweza endelea without respect. Respect ni kitu ya maana sana. Na mniambia guys kama naongea haraka haraka vile mliniambia niongee haraka haraka. I'm trying guys, it's not easy. Kama ulikuwa mtu wa mbio mbio, unajua kuna watu wa mbio, kuna wengine wa slow. So wa mbio pia yeye kujaribu kwenda slow inakuanga ngumu. Na nimewaambia mni forgive because of the background noise. Jo, mnajua ni weekend. Anyways. So respect. Respect, respect. Hata ukiwa wapi, mtu akuwa amekuandika, jifunze kuwa na heshima. Heshima ni si utumwa. Heshima ni kitu ya maana sana guys. Cause for Bebii na Obinna kukaa this long, hata wakisha terminate the show, wakiacha kufanya pamoja, the respect still remains to be the same. Imagine. Imagine guys. Ni drama gani ya Bebii na Obinna ushaisikia kutoka waanze kufanya kazi pamoja? Bebii akiwa na kitu. Sahi Bebii ako na nini? She's a queen. Queen of adverts right now. Sai she's uncomparable, unmatchable. But bado anaheshimu Obinna 'cause anajua that he was one day a boss and ile treatment alimtreat afai kumdisrespect. Yes, hata upate pesa, hata kama boss wako alikuwa amekuandika and then umemake it in life, God amekubless, milango imefunguka and you got the money, uko na maganji, respect remain. Hata akiwa na hiyo gari moja ukuwe na tatu, no respect. Hey, unajua ujuangi kesho yake maybe something may happen, then urudi tu kwa ule mtu akuwe ndio anakusaidia. So yes, respect, respect. Yo. So another thing guys, kama kawaida, yeah, Bebii ni humble, hizo vitu zote respect, humble, kukua kind zinakujanga pamoja. Yeah, I think Bebii kukua loyal na kukua si ule mtu wa kupayuka sana. You know guys, kuna mtu unaweza mwambia siri yako, ukikuja kesho almost 10 people wanajua hiyo kitu ulisema. Hiyo si mtu. But a loyal person ni mtu utamwambia siri yako na utaisikia even a single person akiongelelea. Ni nyinyi tu wawili na Mungu wenu mnajua. That is Bebii na Obinna. Hata Obinna mwenyewe hajaitoka siku moja akasema Bebii ako hivi na hivi. In fact, anatokanga nje kumpraise. Yeah. Kumpraise, kumencourage, kumappreciate, kumcelebrate. Yeah. And yes. So guys, I think tumeexhaust our reasons. Kama bado uko na one reason there, two reasons, let me know in the comment section. And guys, nita appreciate sana. So muendelee kuwa support pia Obinna, tuwatch Umbea, tuwatch Zabe. Yeah, tuwapush pia, ni watu wetu na ni watu ambao wako ready kusaidia watu. Mtu akiwa ready kusaidia mtu, hata wewe maybe one day unaweza hitaji the help and then I come through. So ukisaidianga mtu ujuangi maybe siku moja maybe anaweza kukusaidia pia. So guys, tuwasaidie pia, uendelee pia kusaidia wengine, endelee ku nurture other people's talents, and that is our happiness. When we see them together, hata kama they are not working together, we are always at peace and happy. So that is it for this video. Let me know what you think and don't forget to subscribe in the comment section, say something about this video, and also don't forget to share the video if you watu wengi. So guys, let's meet and know I love you.